Ufunuo 14. Ujumbe wa Mungu ukiwa onyo la mwisho. Hii ni mojawapo wa mlango mkubwa katika kitabu cha Ufunuo. Ujumbe wake unahusu wakati tunaoishi sasa. Mungu anatoa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Hatutakuwa na onyo lingine baada ya hilo. Yohana anatoa picha kamili ya pambano tunaloelekea kuingia. Katika mambo yote ni wazi Mungu anatawala matukio ya ulimwengu. Ushindi hatimaye umeahidiwa kwa watu wa Mungu. Japo mnyama mfano wa mwana-kondoo atanena kama joka, hatimaye naye atashindwa. Mungu ana ujumbe wa malaika watatu kwa wote wanaoishi kipindi cha mwisho. Ujumbe huu unatoa wito kwa watu kutubia dhambi zao. Ni ujumbe unaopaswa kuwaendea wasioamini. Ni injili ya milele iliyo na habari njema ya wokovu. Kuhubiriwa kwa ujumbe huo kutakamilisha lengo la mpango wa ukombozi kwa wanadamu wote. Huu ni ujumbe unaohubiriwa katika kipindi cha hukumu ya upelelezi na ukweli wake haupaswi kupuuzwa. Mungu anaharakisha ujumbe huu wa mwisho ili kuweka katika mwangaza ujumbe kuwa
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14 aya ya 7.
Kukubali ujumbe huu unaohubiriwa kipindi cha hukumu ya upelelezi kutaleta badiliko, kuzaliwa upya na kukuandaa kwa marejeo ya Kristo mara ya pili. Zaidi ya haya yote, ujumbe huo utakomaza mazao kwa ajili ya kuvunwa. Katika pambano kuu, Shetani amepanda magugu. Mungu amepanda mbegu nzuri ya neno la kweli. Kwa matunda yao mtawafahamu. Mathayo 7 fungu la 16 hadi 20. Kipindi kitakuja hazitaendelea kukua pamoja. Muda wa kutenganishwa utakuja. Yesu aliponena hayo katika mfano wa mpanzi, alimalizia akisema,
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mathayo 13 aya ya 30.
Ufunuo 14 fungu la kwanza mpaka la 5. Hapa ni ufunuo unaosisimua kuhusu hatima ya watu wa Mungu. Kumbuka matukio haya hayajatukia hadi Kristo atakaporudi kuwachukua watu wake. Hata hivyo, hii ni picha kuu ya Mungu ya kuwahakikishia ukombozi wale wote walio na muhuri wa Mungu. Wana jina la Baba limeandikwa katika nyuso zao. Wana tabia ya Mungu na wamekubali mawazo ya Kristo yawe ndani yao. Wafilipi 2 fungu la 5. Wana uhusiano na Kristo, Mathayo 11 fungu la 28 mpaka 30. Na wamefuata nyayo zake, Petro wa kwanza 2 fungu la 22. Ni kwa njia gani watu wa Mungu wametajwa kuwa 144,000 wakionyeshwa kuwa juu ya mlima Sayuni? Wako hapa kwa sababu ya mwana-kondoo, yeye ndiye chimbuko la ushindi wao. Washindi hawa walitoka kati ya wanadamu, ni mazao ya kwanza ya Mungu na mwana-kondoo. Ufunuo 14 fungu la 4. Walipata ushindi dhidi ya mnyama mfano wa mwana-kondoo aliponena kama joka. Huyo alikuwa mwana-kondoo wa kuiga. Walikuwa na uzoefu kamili wa kumwamini na kuweka tumaini lao kwa Yesu Kristo, mwana-kondoo wa kweli wa Mungu, ili hatimaye wawe na mwana-kondoo katika mlima Zayuni. Hii ni Sayuni ya mbinguni. Linaonekana likiwa kundi la kipekee. Kwa nini? Wakati mnyama mfano wa mwana-kondoo alikuwa anawalazimisha wakaaji wote ulimwengu kumwabudu mnyama na kuipokea alama ya mnyama mbele ya tishio la kifo na kuwekewa vikwazo vya kibiashara, Ufunuo 13 fungu la 15 hadi 17, kikundi hiki kilijihusisha na mwana-kondoo wa Mungu. Walikuwa washindi. Ufunuo 3 fungu la 5 na fungu la 12 na fungu la 21.
Wamekamilishwa kwa sababu walilipa bei kwa subira ya kudumu katika imani ili hatimaye waungane katika wimbo mpya wa uzoefu wao. Wanaitwa bikira. Hii haina maana ya kwamba hawakuoa au kuolewa. Biblia hakuna mahali inaunga mkono wazo hilo. Ndoa ni takatifu na ilianzishwa na Mungu. Ndoa haiwezi kumtia mtu unajisi. Waebrania 13 fungu la 4. Neno hili linagusia maswala ya kiroho. Walijitenga wenyewe na Babeli na taasisi za kidini zilizo chini ya mamlaka ya mnyama. Wao ni bikira kwa sababu walikataa kumwabudu mnyama na wakajiweka safi. Inamulika uaminifu wao kwa Mungu. Wafuasi wa Kristo siku zote watakubali kuubeba msalaba. Mathayo 10 fungu la 38 na Marko 8 fungu la 34. Watu 144,000 sio idadi kamili ya washindi. Kikundi hiki kinaitwa maribuko ya kwanza. Idadi ya washindi ni kubwa sana kiasi Yohana anasema hawawezi kuhesabika. Ufunuo 7 fungu la 9 mpaka 17. Washindi wote watafanana katika tabia. Wote watakubaliana katika ukweli. Yudasi 24. Wote watakaoingia mbinguni ni kwa sababu walikubali haki ya Kristo. Mpango wa Mungu wa ukombozi utafaulu. Japo shetani ameruhusiwa kwa zaidi ya miaka 6,000, mwisho tabia yake itawekwa wazi. Umekuwa muda mrefu wa kuonyesha matokeo mabaya ya dhambi. Injili ya mwisho itakapohubiriwa itawapa wakaaji wote wa dunia fursa ya kuamua ni upande gani wangependa kusimama. Warumi 6 fungu la 16. Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka 7. Baada ya kumfunulia Yohana ukombozi wa washindi, Ufunuo 14 fungu la kwanza mpaka la 5, Mungu anatangaza kupitia kwa mfano wa malaika wanaoruka kwa bawa zao kule mbinguni ujumbe wake wa onyo la mwisho. Ujumbe huu unahubiriwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema na pia kabla ya mapigo 7 ya mwisho. Ufunuo 16. Japo ni kweli malaika ni roho watumikao kuwahudumu wale watakaourithi wokovu, Waebrania 1 fungu la 7 na 14. Hata hivyo, malaika hawa ni mfano wa watu wa Mungu ambao katika dakika za mwisho watatimiza mwito wao mkuu, Mathayo 28 fungu la 19 hadi 20, wa kutangaza injili ya milele. Uvumbuzi wa kisasa wa vyombo vya mawasiliano kama redio, runinga na ndege umepea mabawa injili kuhubiriwa kwa haraka sana duniani. Inaitwa injili ya milele na itatangazwa duniani kote. Inaitwa injili ya milele kwa sababu inahusu mambo ya umilele. Ni ujumbe wa kuweka imani katika Mungu. Na katika muda huo huo watu wanalazimishwa kumwabudu mnyama, Ufunuo 13, na injili ya milele itatangaza mche Mungu, msujudie Mungu. Hii siyo injili tofauti. Injili hii imehubiriwa vizazi kwa vizazi. Kuna injili moja tu. Warumi 1 fungu la 16 na fungu la 17 na Wagalatia 1 fungu la 8. Kwanza ilitangazwa katika shamba la Edeni, Mwanzo 3 fungu la 15. Ikahubiriwa kwa Abrahamu, Wagalatia 3 fungu la 8, na kwa wana wa Israeli, Waebrania 4 fungu la kwanza hadi la pili, na vizazi vipya vilivyoinuka baadaye. Kwa kila kizazi, injili hii imekuwa ikifunuliwa ili kukutana na mahitaji ya kipindi hicho katika historia. Yohana Mbatizaji alihubiri akisema, ufalme wa mbinguni umekaribia, Mathayo 3 fungu la kwanza na fungu la pili, na akatayarisha njia kabla Yesu hajaanza kazi yake, Yohana 1 fungu la 22 na 23.
Kwa hivyo, katika kipindi cha hukumu ya upelelezi, marejeo ya Kristo mara ya pili inapokaribia, ujumbe wa mwisho utatangazwa duniani kote ili kutangaza kukaribia kwa tukio hili la ajabu, na kuhubiriwa kwa ujumbe huu kumeandaliwa ili kukutana na mahitaji ya kipindi hicho. Ujumbe unaowakumbusha wanadamu ni saa ya hukumu unatolewa huku kikao cha hukumu kikiendelea na shughuli zake. Ni kweli onyo la mwisho haliwezi kutolewa bila wanadamu kutangaziwa tukio hili la muhimu kwamba ni saa ya hukumu. Je, Mungu alifunua wakati kipindi cha hukumu kitaanza? Je, hii ni mojawapo ya mambo anayofaa kujulishwa mwanadamu? Au ni moja ya siri za Mungu? Kumbukumbu ya Torati 29 fungu la 29. Mungu siku zote amekuwa akishughulika na hali ya watu wake. Ana upendo mwingi kwao. Hajawahi kuwashtukisha kwa mambo. Huwa anawajulisha mapenzi yake na matukio ya siku zijazo. Sambamba na msimamo huo, Mungu alipofanya uamuzi wa kuangamiza ulimwengu kwa gharika, Mwanzo 6 fungu la 5 hadi 7 na fungu la 17, alimjulisha Nuhu mipango yake. Mwanzo 6 fungu la 13. Kabla ya kuchomwa miji miovu ya Sodoma na Gomora, aliwajulisha Abrahamu na Lutu. Mwanzo 18 fungu la 17 hadi 20 na Mwanzo 19 fungu la 12 hadi 17. Ni wazi Mungu anaponena kupitia manabii wake ujumbe wa onyo, na ieleweke ni lazima tubadili mienendo yetu na kufuata mwongozo wake. Kupitia kwa manabii wake, Mungu alitangaza kutakuwa na hukumu. Mhubiri 11 fungu la 9 na Mhubiri 12 fungu la 13 na 14, Warumi 14 fungu la 10 na Wakorintho wa pili 5 fungu la 10 na Matendo 24 fungu la 25. Katika karne zilizopita, Mungu alimfunulia nabii Danieli mwaka ule hukumu ya upelelezi itaanza. Danieli 8 fungu la 14. Na akajulishwa jinsi hiyo ni kwa ajili ya siku za mwisho. Danieli 8 fungu la 17. Siku 2300 au miaka ya Danieli 8 fungu la 14 ilianza wakati wa amri ya mfalme Artashasta mwaka wa 457 kabla ya Yesu Kristo. Hii ilikuwa amri ya tatu. Koreshi alitoa amri mwaka wa 537 kabla ya Yesu Kristo iliyowaruhusu Wayahudi kujenga hekalu na kurudisha huduma zake huko Yerusalemu. Ezra 1 fungu la kwanza mpaka la 4. Amri iliyotolewa na Dario ilikuwa mwaka wa 519 kabla ya Yesu Kristo na ilikuwa muhimu kwa sababu kazi katika Yerusalemu ilikuwa imepingwa sana na maadui. Ezra 6 fungu la 7 hadi 12. Amri ya Artashasta mwaka wa 457 kabla ya Yesu Kristo ilitoa kibali cha kurudisha ibada ya Mungu huko Yerusalemu, na wakapewa hazina kutoka mfuko wa mfalme na taifa lake ili kusimamisha serikali ya kujisimamia iliyo chini ya mamlaka ya Waamedi na Waajemi. Amri hii iliharakisha kazi ya Mungu kuelekea mwisho wa ujenzi uliokuwa unaendelea. Danieli alijulishwa kuwa kutakaswa kwa hekalu kutaanza mwisho wa miaka 2300. Siku ya upatanisho duniani. Katika kafara za kila siku, mdhambi kwanza alikiri mamlaka ya sheria. Pili, akakiri hatia yake. Tatu, na kuonyesha imani katika Masihi ambaye ataleta ondoleo la dhambi. Japokuwa damu ilimweka huru mdhambi toka hukumu ya adhabu, kwa kielelezo, kumbukumbu ya dhambi iliyosamehewa ilibaki hekaluni. Kwa jinsi hiyo, dhambi hizo zilichafua hekalu. Huduma ya siku ya upatanisho iliyofanyika mara moja kwa mwaka ililitakasa hekalu kutokana na kumbukumbu ya dhambi zilizosamehewa na kuwapatia watu utakaso wa kiroho. Walawi 16 fungu la 16, fungu la 19, fungu la 30 na fungu la 33.
Siku ya upatanisho, utakaso wa patakatifu, huwakilisha hukumu ya upelelezi ambayo Danieli alionyeshwa katika Jonzi, Danieli 7 fungu la 9 mpaka 14 na Danieli 8 fungu la 14. Hukumu ya upelelezi imetangazwa na malaika wa Ufunuo 14. Siku ya upatanisho duniani ilikuwa inafanyika tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka. Katika kutakasa hekalu, kuhani alihitajika mbuzi wawili. Kwanza, mbuzi wa Bwana. Kuhani mkuu alinyunyiza damu ya mbuzi ya Bwana juu ya kiti cha rehema. Kiti cha rehema kilikuwa kifuniko cha sanduku la agano. Ndani yake mulikuwa na amri 10. Kunyunyiza damu katika kiti cha rehema kulimaanisha kafara ya Kristo kwa ajili ya dhambi katika hukumu ya mbinguni. Damu ya Kristo hutusaidia kurudishwa kwake na kwa Baba yake. Yohana 3 fungu la 16 na Yohana wa kwanza 1 fungu la 7. Baadaye kuhani mkuu alinyunyizia damu katika madhabahu ya kuvukizia na madhabahu ya kuteketezea kafara. Pili, mbuzi wa pili kwa shetani. Mbuzi wa Azazeli hakuchinjwa kama kafara, maana huyo hakusamehe dhambi. Waebrania 9 fungu la 22. Hekalu lilitakaswa kwa damu ya mbuzi wa Bwana kabla mbuzi wa Azazeli hajawa sehemu ya huduma. Mbuzi huyo aliwakilisha adui wa Mungu, Shetani, na mbuzi wa Bwana alimwakilisha Kristo. Kitendo cha kuhani mkuu kwa mbuzi wa Azazeli kilionyesha kwamba majukumu ya dhambi zote yaliwekwa juu ya Shetani. Watu waliohudhuria mkutano huo wa ibada wakati huo walikuwa wanajitaabisha roho zao. Walawi 16 fungu la 31. Hii ni pamoja na kujihoji rohoni, kujichunguza maendeleo yako katika maisha ya kiroho, kumtafuta Mungu, kuungama dhambi, kufanya matengenezo katika majukumu uliyozembea na kurekebisha uhusiano wako kwa Mungu na wanadamu. Siku ya upatanisho inafanana sana na hukumu inayoendelea sasa ya upelelezi. Katika sikukuu ya upatanisho ya mwaka 1844, Kristo aliingia patakatifu mno pa hekalu la mbinguni ili kuanza kazi ya hukumu inayohusiana na kumbukumbu ya dhambi. Ujumbe wa malaika wa kwanza anawakumbusha wanadamu hitaji lao la kuwa waaminifu na kujitoa katika huduma ya kazi ya Mungu. Ujumbe huo pia unawakumbusha kumcha na kumtukuza Mungu ambaye kwa uwezo wake tuko hai. Ujumbe huu ni muhimu kwa sababu mnyama mfano wa mwana-kondoo atalazimisha ulimwengu wote kumwabudu mnyama wa kwanza, lakini watu walio waaminifu kwa Mungu wataendelea kutunza sabato ya siku ya saba. Ni amri ya nne inayofunua kazi ya Mungu ya uumbaji. Ibada katika siku ya Sabato imebaki kuwa ishara ya jinsi Mungu anavyohusika katika uwezo wake kuumba na kuokoa. Ufunuo 14 fungu la 8. Hapa pana habari njema. Kwa fungu hili fupi, anguko la Babeli linatangazwa. Kristo ni mshindi dhidi ya shirika kubwa la kidini ulimwenguni linalomilikiwa na mnyama. Katika saa ya mwisho, kama vile imetukia katika vizazi vilivyopita, watu watatakiwa kuchukua msimamo ni upande gani wangependa kusimama. Ujumbe wa malaika wa pili unashughulikia anguko la Babeli. Lakini habari zaidi tutapata tuingiapo mlango wa 17 na 18. Maelezo kuhusu anguko la Babeli inatokana na fundisho lake la kuokolewa kupitia matendo. Hakuna njia nyingine isipokuwa kupitia kwa haki ya Kristo tunaweza kuokolewa. Kwa matendo yetu tuonyeshe ulimwengu kuwa tunaye Yesu mioyoni mwetu. Babeli imesimamisha au kulazimisha watu kuamini mafundisho ya uongo kote ulimwenguni kwa kuharibu mpango wa ukombozi inayowakilishwa na neno uasherati wake. Tofauti na hayo, watu wa Mungu wamevaa mavazi yao na kuyafanya meupe kupitia kwa damu ya mwana-kondoo. Ufunuo 14 fungu la 9 mpaka 11. Ni wazi kuwa wale wanaokataa kutubu na kumwabudu Mungu watapatwa na mapigo yaliyotajwa katika mafungu hayo.
Hao ndiyo sababu kubwa ya Mungu kumwaga mvinyo wa ghadhabu yake. Mungu ametangaza mapema ya kwamba mapigo saba yatawapata wale wote wanaomwabudu mnyama na sanamu yake na kupokea alama ya mnyama. Ufunuo 14 fungu la 9 na Ufunuo 15 fungu la kwanza. Hukumu ya kutisha iliyotangazwa kwa wale wote wanaomwabudu mnyama inajumuisha pia kuangamizwa kabisa kwa waovu. Lakini kuangamizwa kabisa kwa waovu kutafanyika baada ya miaka 1000 wakati waovu watakapofufuliwa. Ufunuo 20 fungu la 5. Waovu wa enzi zote wataangamizwa pamoja. Swali tunaloweza kujiuliza, je, waovu watapokea malipo yao wapi? Biblia inaweka wazi kuwa wenye haki na waovu watapokea malipo yao hapa duniani. Mithali 11 fungu la 31, Petro wa pili 3 fungu la 7, Ufunuo 21 fungu la 8, Mithali 4 fungu la kwanza na Ufunuo 20 fungu la 7 hadi 9. Mateso ya waovu haitadumu milele zote. Swali: je, na moshi na maumivu yao hupanda juu hata milele na milele ina maana gani? Ni kipindi kiasi gani milele na milele? Inategemea jambo linalozungumziwa. Kwa mfano, urefu. Urefu ni urefu kiasi gani? Mti mrefu zaidi unaweza kufikia futi 125. Mlima mrefu unaweza kufikia futi 6,000. Hebu tuangalie neno milele linavyotumika katika aya zingine za Biblia. Hapo awali, iwapo mtumwa angeamua kumtumikia bwana wake milele, alikuwa anatobolewa sikio. Kutoka 21 fungu la kwanza mpaka la 6. Milele hapa ni kipindi kinachoweza kupimwa. Alimtumikia siku zote za maisha yake. Daudi alikuwa mfalme juu ya Israeli milele. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 fungu la 4. Daudi alikuwa mfalme wa Israeli kwa kipindi cha miaka mingapi? Milele ya Daudi katika uongozi wake ilikuwa miaka 40. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 fungu la 27. Yona alipokuwa ndani ya tumbo la samaki alisema, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Yona 2 fungu la 6. Milele ya Yona ilichukua muda gani? Bwana Yesu hutupatia jibu. Yesu anaweka wazi kuwa ni siku 3 mchana na usiku ndiyo Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki. Mathayo 12 fungu la 39 na 40. Biblia hutoa maelezo kuhusu na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Zaburi 37 fungu la 20. Maumivu yataendelea hadi waovu watakuwa majivu. Malaki 4 fungu la kwanza na fungu la 3. Moshi ambao umepanda juu, umepanda juu milele, hautarudi tena. Biblia haineni juu ya mateso ya milele na milele, bali inanena juu ya adhabu ya milele. Mathayo 25 fungu la 46. Adhabu hiyo italeta mwisho wa uasi na waovu hawatakuwepo tena. Zaburi 37 fungu la 9 na fungu la 10. Ufunuo 14 fungu la 12. Japo mateso makali huletwa kwa wateule, lakini hili haliwafanyi kuiacha njia ya uzimani. Wateule wanajulikana kutokana na uvumilivu wao na kutunza uhusiano wao na Mungu. Mkristo anayetajwa hapa ni yule anayehifadhi imani yake kwa Yesu na kuwa mwaminifu kwa kiwango cha haki na amri 10. Zaburi 119 fungu la 172 na Isaya 51 fungu la 6 na fungu la 7. Imani ya Yesu na kushika amri 10 imeshikamana pamoja na haiwezi kutenganishwa. Kwa kweli, haiwezekani kuitunza amri ya Mungu bila kuwa na imani ya Yesu. Warumi 8 fungu la 7. Kristo anatupatia uwezo wa kutunza amri zake. Warumi 8 fungu la 3 na fungu la 4. Ufunuo 14 fungu la 13.
Kwa sababu Yohana alisikia sauti hii ikitoka mbinguni, ina maana kwamba imeamuliwa na Mungu. Amri ya andika imesikika kwa uchache mara 10, na hili linatuonyesha umuhimu wa ujumbe huo. Ni kwa njia gani kifo cha wateule kinatajwa kuwa mibaraka? Wanapumzishwa mateso na taabu kutokana na uaminifu wao kwa Mungu, na wanahakikishiwa kuwa Mungu hatasahau imani yao kwake. Kwa matendo yao wameudhihirishia ulimwengu uaminifu na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu walioipa umuhimu mkubwa. Wamekubali kwa imani haki ya Kristo na haki hiyo ikawaongoza. Ufunuo 14 fungu la 14 hadi 20. Marejeo ya Kristo mara ya pili ni tukio litakalofuata baada ya kuhubiriwa kwa ujumbe wa malaika watatu. Picha hii inaonekana akiwa juu ya mawingu, akiwa mshindi au mvunaji mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake na mundu mkali mkononi mwake. Anakuja na mawingu kama alivyoahidi. Mathayo 24 fungu la 30, Mathayo 26 fungu la 64 na Ufunuo 1 fungu la 7. Alisema pia malaika wataandamana naye atakapokuja. Mathayo 25 fungu la 31. Kama vile walivyokuja kumlaki baada ya ufufuo na wakaenda naye mbinguni. Matendo ya Mitume 1 fungu la 9 hadi 11. Mavuno ya mwisho imegawanywa katika matukio mawili. Kwanza, kuna kukusanywa kwa wateule inayosimamiwa na neno, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Dunia itavunwa wakati unaofaa. Mungu anatazama. Ni yeye anayeongoza matukio ya ulimwengu. Na pili, sehemu ya pili ya mavuno inahusika na waovu. Ni mavuno isiyohitajika katika ghala ya Mungu. Biblia inasema, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Ufunuo 14 fungu la 19. Mungu ameandaa mapigo 7 yatakayowaangukia waovu, na kilele chake ni kuangamizwa wote katika marejeo ya Kristo mara ya pili. Mauaji hayo yatakuwa ni makubwa kiasi inalinganishwa na damu itakayofikia hatamu za farasi, kama mwendo wa maili 200. Hii ina maana kuwa katika pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, maadui wote wa Mungu watashindwa kabisa. Watu wa Mungu wana thawabu kuu siku zijazo.